We, Triza wa Karangu, toka haha gwire. Kuja hapa Triza nikwambie. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi Triza? Ni kina nani hao wanakudanganya? Mbona unadanganywa haki my sister? Mbona unadanganywa uache mboma yako? Unadanganywa kwa nini? Unadanganywa kwa nini uache mboma yako? My friend, umeleta bwana yako kwa mitandao. Saa hii ni hot cake. Saa hii ni hot cake. Hata mimi ningekuwa msichana, huyo lolololololo. Ningekuwa msichana my friend. Hiyo sasa natafuta. Huyo mwanaume saa hii Karangu wa Muraya ni hot cake saa hii. Yaani hakuna mwanaume amepatikana kama huyo kwa hii dunia. Ati alikununulia Demio. Akarudi akakujengea mboma, ijalishi ni ushago, ijalishi ni wapi. Alikujengea mboma mzuri. Wewe uko kwa mboma yako mzuri, umenunuliwa Demio. Sasa unasumbuka akili na side chick yenye imenunuliwa Aria, my friend. Hey, Triza. Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Ulisikia wapi? Ulisikia na nani my friend? Ulisikia wapi? Ati uachane na boma yako. Uende mwanaume mgani utapata? Hauwezi pata. Hakuna type ya Karangu wa Muraya. Haipatikani huku nje. Haipatikani my friend Triza, ndio umeteseka, ndio umeita shida. Wacha uchangiwe millions of money wakununulia kununulia kila kitu wanakununulia my friend. Triza, wewe ndio hukujua kufanya vitu mzuri. Wewe ndio hujaijua kufanya vitu mzuri. Niambie Triza nikueleze. Niambie nikueleze. Huwezi maliza shida za mwanaume. Huwezi maliza shida za mwanaume, wacha nikuambie my friend. Wakati mwanaume amekuweka, amekuchukua, amekuweka wewe ni bibi yake, ikue amekufanyia, wengine hata tumewekwa na hakuna kitu tumefanyiwa. Wakati umekuja kujua bwana wako ni kama ako na mpango ama iko hivi na hivi na hivi. Usijawahi kuwa na hiyo, utashikwa na stress, yes, hiyo nayo itakushika, itakuaffect. But usijawahi fikiria mwanaume ni wako peke yako. The moment amekuja, hakuwa anaenda anakuja siku mbili, imeshafanyika, imefanyika. Akikuja kwako my friend, sasa tatua shida zako. Tunaelewana hapo Triza? Sijui kama hii itakufikia. Tatua shida zako. Unasemaje ati anakujanga kuona watoto hata akai hata 2 hours ati anaenda. Hiyo siku yenye amekuja kuona watoto, my friend, kaa sexy. Yaani ukimshika maliza shida zako. Akiondoka, make sure ameondoka kama umemaliza shida zako. Kamata yeye. Kamata yeye vizuri. Ukiwa kwa mind yako unamaliza shida zako. Si eti tunamaliza zake. Si eti tunamsatisfy. That can never happen. That can never happen. You can't satisfy a man. Sijui wenye wanakuadvise wanakupea advice zinafanana aje. Hakuna siku utawahi satisfy mwanaume. Jisatisfy wewe mwenyewe. Ni sex umekosa? Jisatisfy wewe mwenyewe. Make sure umefika mahali. Yaani Karangu ako sawa. Karangu hapo anafanya vizuri. Ako sawa. Hakuna mwanaume mwenye ako na pesa na hiyo kitu inafanya mzuri. Hata kama ifanyi my friend, afadhali aende akaekeleange kwa mwanamke mwingine. Ilale tu hapo, ameekelea tu hapo juu na anatoa. As long as ako na pesa. As long as anaweza ombwa pesa ya sukari, anaweza ombwa pesa ya nyumba, anaweza fanyia huyu mwanamke ile kitu wanawake wanatakanga. My friend, Triza sasa ndio umeita shida. Ndio utateseka sasa. Unafikiria anaweza acha Karo arudi kwako? Sasa wacha hata kuacha Karo. Sasa Karangu anaenda kupata bibi watatu. Ile sasa kesi inakuja hapa ni ya bibi watatu. Hata venye Karangu anaongea kwa mitandao, kwa TikTok, hiyo live alikuwa, hakuna mwanaume anaweza ongea hivyo. Huyu mwanaume yani, hey, ametangaza ujinga yake yote, ametangaza vile yako sasa. Hata ukimshika hakuna haja ya kusumbuana na yeye. Unajua venye utamgeuza. Hai. Sijui ingekuwa aje nikuwe msichana. Hey, we, hakuna mwanaume kama huyu. Let me tell you Triza. Aki hakuna mwanaume kama huyu.
Wacha kudanganywa. Unaona huyu madamu unashinda na yeye anajiita Grace ama anajiita nani? Huyu mwenye anakuzungusha huku kwa michango 24/7. Huyu unamuita rafiki yako kabisa. My friend, hii kesi yako na Karangu ikiisha, anangeuka hivi, ataenda kulalanga na Karangu. Anaenda kuwa bibi ya Karangu. Ni mimi nimewaambia. Triza, unaelekea njia mbaya, unaelekea njia mbaya. Wachana na story ya Karangu, ati unataka sijui akupende peke yako, ati unataka sijui akufanyie nini, ati haiwezi happen. My sister, haiwezi happen. Haiwezi happen, let me tell you. Haiwezi. Haiwezi. Ukimshika, malizana na shida zako. Jifanye kama wewe mwenyewe unajisatisfy, si eti unasatisfy yeye. Maisha itakuwa nywe. Ukisikia haiendi vizuri, ukisikia yake ifiki kabisa, anakupea kila kitu, anakusaidia na kila kitu. Ukisikia ifiki, my friend, fanya kama wewe. Fanya kama wewe, Triza. Uwe. Fanya kama wewe. Nini nakusumbua? Ai, hiyo nayo sijaisikia. Ati bibi wa pili akanunuliwa Harrier na wewe umenunuliwa Demio, Mazda Demio. Na kuna mwenye anatamani hata apate ni kafits ama tunaitangwa aje tule tukutuku tule tugari tudogo hutu. Kuna mwenye mahali anatamani apate yako na hawezi akapata, hawezi akaona, na atakufa hata hajawahi ona. Na wewe umeshapata Demio, Mazda Demio. Na kuna wakati mlifika mahali mkakaa chini na Karangu ati akubadilishie gari na aka agree. Why were you? Hakuna mwanaume mzuri kama Karangu wa Muraya. My friend, sijui nimpate aje, ni venye tu aki. Sijui nimpate, anakuanga kona gani? Na hii wazo nasikia nikiongea hapa imeshakuwa kwa wanawake wasichana wengi. Nakwambia Karangu wa Muraya ameisha sasa. Wasichana watakuwa na yeye vibaya sana. Vibaya sana. Hata Karo sasa ameisha market. Karo, wewe umeangukia Maisonette, tumesikia hapa kwa mitandao. Umeangukia Harrier. Chenye umepata ridhika nacho. Sasa Karangu wa Muraya saa hii atalambalambwa. Atalambalambwa. My friend Triza. Nani Murago, rudi kwako nyumbani. Rudi kwako, enda kaa tengeneza kwako, fanya vitu zako zenye zinakufurahisha. Ukikaa nyumbani unafanya vitu zenye zinakufurahisha, my friend. Kama ni mashamba, kama ni mang'ombe, kuna kuanga na houseboy. Karangu wa Muraya ni mtu ako na pesa na hajawahi kataa, hajawahi kuambia uchunge ng'ombe, hajawahi kuambia ulime. Hizo ni vitu zinafaa zifanywe na houseboy, my friend. Houseboy ndiye anafaa afanye hizo vitu, na wewe unaishi kama wewe. Ukiamka kusikia unataka kulimalima hapo kidogo kidogo, ukisikia unataka kuenda soko, si uko na Demio, Mazda Demio. Yeya, ni mwanamke mgani ameishi hivyo? Unataka uishi aje? Triza, unataka uishi aje? Unataka aje? Kwani unataka aje? Mwanaume alipata pesa, na mwanaume akishapata pesa ni wa kila mtu. Inafaa uagree. Agree, hiyo kubaliana nayo. Hiyo nayo iko hivyo. Ni nini nakusumbua? Manani, nini nakusumbua? Woi, mnashinda mkilazimisha Karangu aseme hapa kama mtoto mwenye ako na Karo ni wake na alizaa na yeye. My friend, alimpenda. Hakuzaa na yeye. Hata huyo Karo angekuwa Mluya, angekuwa amekunya kunya saa hii watoto wangefika. Hiyo mwaka miaka 3 anasema amekuwa na yeye. Saa hii angekuwa na mtoto saa hii. Amesalia huyu wa Karangu. Hata huyu Karo ni mjanja, ni mjanja. My friend, kutana na Waluya huku nje. Mwanaume anamdanganya hana hata pesa, hana hata chochote, na anakunya kunya watoto hapo. Anamkunia watoto hapo ndio aache bibi yake wa kwanza. Karo ni mzuri. Karo ako sawa. Karo ako sawa, my friend. Hizi vitu lazima mwanaume kama ana pesa, amekununulia Mazda Demio, amekununulia nyumba, anakusomeshea watoto, anakufanyia kila kitu unataka. Aende anunulie mwingine Prado, amufanyie venye atamfanyia. Nani Triza? Umeonyeshana ujinga yako yote. Akili yenye uko nayo ni akili ya ukumbafu. Na tena hata nimeshangaa, Wakikuyu wengi sana wamekusupport. Mimi sijawahi sikia kitu kama hiyo. Wakikuyu kwani mnatakanga aje? Wakikuyu mpaka hata wanaume wanasupport kitu kama hiyo. Aje sasa?
Aje sasa, kwani nyinyi mnatakanga aje? Hai. Mwana aki nani? Hiyo ulikosa aje? Unasema hiyo kitu ati mwaka mzima ulikosa, uliikosa aje? Ni kupenda kwako ilifanya ukakosa. Juu uliweka kwa mind yako, huyu mwanaume ulimchukua ukamweka kwa mind yako. Ulimpenda, hakuna hata sisi tunapenda, tulipenda. Lakini the moment ashakuonyesha anaweza pendwa mahali kwingine, my friend, sasa jipende. Jipende, toa hiyo upendo, ujipende. Akikuja, make sure umejimalizia, umemkamata yeye kujisatisfy. Si to satisfy yeye. Sijui kama unaelewa. As long as yako sawa, utamleta mpaka akue sawa. Kama mnaweza ongea chini, mnaweza kaa chini muongee, mubadilishe gari. Mbona hii maneno nayo asikague vizuri, akikuja kwako akague, kague, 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 kague vizuri, alafu aende tu kwa karo wake. Nani? Triza, ni kirakureni, kirakuthenia. Niki, niki, niki Triza, niki, niki. Unasema uko na 30, ni 30 ama ni 30, 35 years my friend. Mimi niko na 38, tumeachana na miaka 3. Ni nini kinakusumbua? Triza, nini inakusumbua? Mtu wa 35 years si mtoto. Unadanganywa nani huku nje atapatana na yeye akuoe Triza? Hii content nimeitoa nikiwa nimefurahia sana. Nikiwa nimefurahia sana. Juu mimi hata sijawahi sikia kitu kama hiyo. Sijawahi sikia kitu kama hiyo. Triza, wacha kupewa maadvice na watu wengine wenye hawajielewi. Nimekuambia hii story itaisha tu kwa hii mitandao. Alafu huyu Grace, sijui ni Grace ama ni nani huyu mwenye anakuchangishia huko kwa online. Huyu mnatembea na yeye 24/7. Huyu mwenye alikutoa kwa huyo bwana yako, my friend, anangeuka nyuma yako hivi, anaenda kuchukua huyo muraya wa Karangu. Huyo sasa ndiye atakuwa anatembea naye. Atakuwa jejejeje. Nini mnasema? Nini mnasema? Amjui, amjui. Triza, ulifanya makosa, ulifanya makosa sana. Kukuja ati kuanika hili maneno huku kwa mitandao, ukafanya bwanako akakuja akaanika akili yake yote venye ako na akili ndogo, akaianika huku kwa mitandao. Oi, Triza, Triza, umeuza bwana yako wewe mwenyewe, umemuuza. Sasa umemuuza kwa third wife na fourth wife. Huyu jamaa ako na pesa vizuri, ako na pesa kama mwanaume. Yeah. We. Ako na pesa, ako na pesa vizuri. Sasa Triza, wewe ndio umeanguka mtihani, umeanguka flat. Umeanguka flat, wacha nikwambie. Na hakuna mwanaume anaweza kuwa kama huyo Karangu. Hakuna. Ni wewe mwenyewe hujamshikilia vizuri. Wacha nisikudanganye. Kukuwa na side chick ama kufanya nini, as long as ana satisfy hao wanawake, haijalishi. Lakini wewe uliweka maneno mingi, maneno mingi, sijui huyu, sijui umemfanyia nini, sijui mimi umeniweka, sijui ushago, sijui umenifanyia nini, sijui umenifanyia nini, sijui nini nini, mpaka ukaanza kuchakaa, mpaka ukakonda, my friend, kula chakula umekosa, haujakosa. Karangu anafanya kila kitu, ananunua chakula, analisha watoto wake vizuri. Inafika mahali mpaka hata watoto wako wanaenda kuonwa shule na side chick. Au nao wewe nani Triza, ni wewe umefanya hii makosa yote. Umefanya hii makosa yote. Why? Why Triza? Ai, ah, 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 ah. Ah, hii nayo hapana. Nimesema wacha niongee initoke. Niongee initoke. Na nivae ngongos, nivae miwani. Ndio mjue hata sisi tunaogaga na tunakuwa kabisa. He, mnanionaje? Sasa nani Triza? Triza, wewe ndio umeanguka. Na uko na ka brown, uko na ka uso ka brown kazuri. Ukijipaka paka hata usijipake. Kwani mimi kuna kitu nimejipaka? Mimi hakuna kitu nimejipaka. Hata uso sijanawa na niko hivi venye niko. Juu niliondoa hizo mambo mingi. Najipenda mimi mwenyewe, sipendi mtu na watoto wangu ndio napenda. Mambo zingine ni za nini? Huyu huwezi satisfy mwanaume. Let me tell you. Huwezi, huwezi. Huwezi. Wachaneni kudanganyana. Wachaneni kudanganyana. So Triza, Triza, hii kufikie mahali huko. Rudi kwako. Mimi naomba urudi kwako. Rudi kwako sasa. Mwanaume amesikia. Hakuna kitu atakufanyia na ushukuru Mungu. Ile kitu nayo huyu mwanaume akupigi. Wanawake huko wanapigwa kama maumbwa. Mwanaume akishapata pesa anakutuanga na kutuanga mpaka hata wewe mwenyewe uko na reason ya kwenda kwenu ama kwenda kwenye utaenda.
Na uko na reason ya kufanya chochote yenye utaenda kufanya huko nje. Juu umechapwa kwa hiyo mboma hata huna amani. Wewe umekosa amani kwa sababu Karangu ameenda kwa mpango ya kando. Hii jenye mimi sasa mimi. Na anakununulia chakula na anakulipia nyumba na kufanyia kila kitu. Saa hiyo mimi ni kuoga. Akikuja kila saa ananipata nimepaka lip balm. Hata si lipstick, lip balm hivi. Na shine shine. Hivi. Hey. Na aseme chenye wewe fanya ile kitu yenye unajua uko vizuri sana unafanya ni ile kabisa. Fanya kama wewe. Akikuja usimushinde ukimulilia lilia hapo ukimwambia oh, ati sijui nini umeniacha hapa, umeenda kwa mpango ya kando, ati sijui ilikuwa ati huyo mpango wa kando ulimhamisha ukampeleka Kilimani, ati mimi nakaa huku ushago, nakaa kwa mang'ombe. Usipige story kama hiyo na yeye. My friend atakuzoea. Atakuona sasa wewe ni kumulilia, wewe ndio wewe ndiye Mungu wako. My friend akikuja, mbebe tu kama mwanaume. Mpe tu chakula, mwekee maji, mpe peace of mind na make sure amekukagua vizuri. Ukimpea peace of mind atakukagua vizuri sana. Atakukagua kabisa. Akifika huku kwa hiyo mpango atakuwa na test yako my friend. Atakaa siku mbili huku kwa mpango na atakuja huku juu tutaelezana aje ndio uweze kuelewa. We Triza, wewe ni nini unajihangaisha maisha yako? Unahangaika kwa nini? Na wewe ulitafuta Karangu wa Muraya akiwa venye alikuwa. Ni wewe ulimtafuta. Shikilia yeye. Wachana na hizi vitu zingine hapa unaambiwa hapa. Kwani ni dakika ngapi? Karo mwenyewe nimeenda mpaka kwa nini yake. Nimesikia akisema Karangu wa Muraya kuna siku alihamisha mpaka TV. Kijana wa huyu Karo akamuuliza ati sasa unabeba TV ati nionange nini? Pia huko kuna mkorogano, kuna huko makorogano huko. Na wewe Triza unashinda hapo ukijipea stress. Kwani watashinda wakifurugana tu hapo, wafurugane, wewe akuje kwako, mfurugane na maisha inasonga. Neke we, ni nini mbaya? Ni nini mbaya Triza? Ni nini mbaya? Aki utaambiwa na nani? Ni kina nani uko na wao? Wa! Chenye tu mimi ningefanya tu, yaani sijui nikwambie aje. Huyu Triza, huyu Karangu wako ako kwa market sasa, ako soko. Nakwambia wasichana, mwenye msichana yeyote kabisa mwenye ako karibu na Karangu, mwenye Karangu anajua anampatanga kila siku hivi na amesikia hii kitu kwa mtandao. Unajua hakuwa anajua akili ya Karangu iko aje. Ameisoma sasa vile Karangu ameongea huko kwa mitandao. Amesoma akili ya huyu jamaa iko aje. Na let me tell you Maina, Karangu ameenda kukua na bibi watatu hata na wanne. Na nisikudanganye. Sasa wewe Triza ni kuisha unaisha. Wacha venye unasema. Lakini ukisikia venye nimesema hautaisha. Rudi pale nyumbani mahali umejengewa mboma yako, unaishi vizuri, hauishingi shida. Umenunuliwa mpaka gari, unaweza enda nayo soko, mahali unataka kuenda, my friend, rudi hapo, enda ishi hapo. Karangu wa Muraya akikuja, ile wakati yenye anakuja, rudisha ile appetite, rudisha kabisa, itarudi. My friend, itarudi. Kula shiba. Kula shiba. Hoga vizuri. Nimekwambia kazi za mang'ombe za manini hizo zinakuanga za house boy. As long as mzee ako na pesa. Hata wewe mwenyewe hapo nyumbani hivi unaweza jimanage upate pesa, hata unaweza lipa huyo mzee. Amini ulipe huyo house boy. Na umanage mboma kama yako. Na tena hii, kwani ni wanawake wangapi wamejinunulia hata mashamba huko ushakuwa amejenga ka nyumba yake na ana manage hiyo mboma na hana hata mzee. Nini Triza, ni nini nakusumbua? Nani alikwambia mwanaume ndio mwisho wa mwanamke? Ndio ikakuwa Karangu ndio mwisho wako kabisa. Mawazo yako yote inaishia kwa Karangu. Triza, Triza, haki na kubembeleza sistangu. Rudi kwako, rudi, acha kudanganywa na wanawake huko. Changiwa hata millions of money. Utakula leo kesho my friend. Watu wa TikTok, utarudi huku kama shosho ya Chira. Utarudi tena huku kwa TikTok kwa kuchangia tena kama shosho ya Chira. Wanakudanganya wakuwekea biashara zenye zinaisha na kesho na kesho. Utarudi tena huku kama shosho ya Chira. Hatutaki hiyo aibu ya shosho ya Chira. Na nyinyi hata wakikuja, hata mkusema tu kweli mko na aibu. Hamtosheki. Hamtosheki bana, Triza tosheka. Sijakuja hapa hata nikutusi. Nimekuja hapa kukuambia. We, nimekuja hapa hata kukusaidia. Juu nimeona wale watu wamekusurround wote hawakusaidii. Hawakusaidii. Ulisikia wapi mwanaume anakuja kujiongelesha tu hivi mbele ya watu? Hivi anajiongelesha. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Guys, wacheni niwaache na hiyo. Hii video kama kuna mwenye anafikishia Triza wa Karangu, amfikishie. Najua nanga masikio, najua hatasikia, lakini asikie ile kitu anafaa ashike vizuri, ashike hivi. Ni Karangu wa Muraya anaenda kukua na bibi mwingine, if she like it or not. Bye guys, make sure you subscribe, share and comment. Ile muhimu sana, finya hiyo button ya subscription. Make sure umesubscribe. Don't leave this video without subscribing. Mi nimekupembeleza, unisubscribe. Mimi ni advice nilikuwa napea wa Triza juu nimeona wenye ako na wao wampei advice. Bye.